Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu na watoto wake ambao ni TIFFAH pamoja na NILLAN. Unaona bwana, hapa wakiwa huko South Africa, Zuchu, TIFFAH, NILLAN pamoja na baba mzazi Diamond Platnumz. Umenipata vizuri, watu wanafurahi, watu wanaenjoy, watu wanakula maisha, watu wanakula raha. Watu wanakula raha kweli kweli. Zuchu, watu wengi wanampongeza kwamba ni mama bora. Mara nyingi amekuwa akionekana na hawa watoto kipindi tu akienda South Africa, basi utakuta na vibe sana na hawa watoto, anawafundisha kucheza, anawakea, anawafanyaje, unajua zile. Kwa hiyo watu wengi wanasema hata kama ikitokea Diamond Platnumz bwana akataka kuishi na watoto wake, basi yuko na mwanamke sahihi ambaye atawalea vizuri, bila kuwabagua, bila kuwafanya nini, unajua zile. Kwa hiyo huyu akaja tu akasema kwamba Zura akiwa na watoto wake wa kambo, anasema napenda sana jinsi NILLAN anavyompenda shogangu, ila huyu mwingine hata muda naye hana kabisa. Of course, NILLAN ndo yuko karibu sana na Zuchu, na mara nyingi hata NILLAN unamkuta ndo anafundishwa kucheza na Zuchu na nini, lakini TIFFAH watu wanasema ni kama wanamuonea wivu yani. Tunafahamu mapenzi ya mtoto wa kike kwa baba yake. Kwa hiyo Zuchu anapoonekana pia yuko karibu na Diamond Platnumz, basi watu wanasema TIFFAH ni kama anapata wivu na kuona kwamba da, sasa huyu mbona anakuwa ndo karibu sana na baba kuliko mimi. Kwa sababu kwamba mbona unamsakama sana Zuchu, okay. Kwani huna ndoa ya kuhudumiwa wewe? Yakaja akasema pia kwamba huyo hata sijui anapeana kikojozi kwa bwana wake sangapi. Yakaja akasema ukiona sura ya Zari na au Zuchu, kwamba akiona sura ya Zari na Zuchu anasema basi anapagawa kweli kweli, anasahau kama kuna akaolewa juzi tu hapa. Kasa kwamba mwambie hata hivyo huyu dada mtu hakujui, kwamba mwambie hata hivyo huyu dada mtu hakujui, lakini uishi shobo naye. Yakaja akasema aposti mume wake hapa na yeye tumchambue kama anavyowachambua wenzie. Yakaja akasema ataachaje kumsakama na wakati kalipwa. Huyu akaja akasema basi ngoja mume wake achepuke na wanawake wengine ndo atajua utamu wa hayo malipo. Do, kwa sababu kwamba huyu kwani ni mwanamke jamani? Anasema nimejua kifurudume, maana muda wote anawachamba kina Zuchu. Yakaja akasema ni mwanamke huyo na umbea ndo unaomlisha. Yakaja akasema pia kwamba azae na yeye eji go bwana. Kwamba bwana Zuchu naye anatakiwa bwana apate watoto amzalie Diamond Platnumz kwa sababu pia umri wa Zuchu unaenda. Yakaja akasema si umzalie hata wewe mwenyewe maana ni age go pia. Yakaja akasema pia kwamba umerudi tena kwenye shobo, si ndio? Haya, leo umelipwa pesa ngapi? Juu kila comment za watu upo. Anasema kwamba kazi yako ni hii. Yakaja akasema nimelipwa milioni 5. Anasema kuja tugawane shobo nyo. Nilikwambia siachi, fanya chenye unaweza fanya nyau wewe. Anasema kwamba sasa na wewe unalipwa na nani kumfuatilia Zuchu? Unamwambia ejigo. Yakaja akasema wewe kabila gani? Wewe kabila gani? Anasema kwanza tuanzie hapo, Kiswahili chako tu kinaonekana hujui. Yakaja akasema kwamba unataka ujue kabila langu ili ufanye nini? Haikuhusu, hata sikujui hunijui. Anasema tunaulizana vya nini? Yakaja akasema atazaa muda wake ukifika. Unamuita Ejigo wewe, tukuiteje sasa? Ajuza au? Yakaja akasema nataka nikuongezee mshahara juu uko na bidii sana za kukomenti kwenye kila posti kumtetea Zuchu. Yakaja akasema jiongezee huo mshahara wewe ambaye umeandika kufuatilia kwamba ambaye upo kumfuatilia Zuchu na chenye umelipwa hakipo. Yakaja akasema wewe bibi bado uko Instagram tu, hebu nenda Facebook huko maana umezeka na sura yako ngumu kama mtu wa kisonono, alafu namsema Zuchu. Okay. Hapa naona watu wameanza kubishana kweli kweli kwa sababu ya Zuchu. Kwa sababu kwamba makeup ya buku mbili ndio maana uko na chuki na watu ambao hawakujui na umezeka, angalia hata uso wako kama Mwijaku.
Yakaja akasema pia kwamba na kama unajiamini mbona usiweke sura yako kwenye profile? Kwani sura yako ikoje hata utaki kuweka kwenye profile? Mimi sura yangu ni ngumu, najiamini, ndio maana nimeweka kwenye profile. Na yako basi weka na yako basi tuone kidogo, alafu utarudisha hiyo yako nyeusi. Yakaja akasema wacha nijipate. Anasema kwamba unatukana sana watu wewe. Yakaja akasema mtu sura nzito, una nguvu ya kumchukia mtu. Anasema kwamba ulizaliwa okay. Yakaja akasema pia kwamba tunajua bila Zuchu mkono hauendi kinywani. Anasema kwamba mumkome, bado ni Februari hii. Yakaja akasema kwamba watoto wana mtihani kweli kweli hawa. Anasema kwamba kila season wana mama mpya wa kufikia. Anasema kwamba kola mama na roho, kola mama na roho, sijui maana gani huyo. Kola mama na roho, energy, spirit, culture na tradition, makuzi na mengineyo mapya. Anasema kwamba kila siku, anasema kwamba du hii hao watoto watakuwa kwa shida sana, Mungu tu awajalie. Yakaja akasema pia kwamba hebu kwenda huko, ulishawahi kuona Mondi kampeleka mwanamke yote kwa Zazi Boss Lady zaidi ya Zuchu? Yakaja akasema pia kwamba kacheki Mirembe Hospital, vitanda bado vipo, wanaonekana una kichaa wewe. Kwa sababu kwamba Zuchu ndio mwanamke wa kwanza kwa Simba aliyetambulishwa kwa watoto wake. Hakuna mwanamke mwingine ambaye ametambulishwa kwa watoto wake, kwa hiyo punguza hasira. Okay, kwa watu naona wameanza kujivaa kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba kwani hizi video unazitoaga wapi wewe? Yakaja akasema pia kwamba Snapchat huko aga wanaweka. Kwa sababu kwamba ila Zuchu kwa Diamond Platnumz hapana isee, yani hata wanogi kabisa. Yakaja akasema pia kwamba wewe unanoga mjinga wewe. Hauna hata bahati hata ya msukuma toroli, alafu nakuja kuanza kumchamba Zuchu kwenda huko.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.